Cha kwanza kabisa napenda kumwambia binti yangu, mwanangu, ndoa ni uvumilivu. Usiende kule ukakaa kwenye vigenge vigenge ukasikiliza maneno ya watu. Watu wa dunia hii kuna wazuri, kuna wabaya, na huwezi ukawajua. Utawajua baada ya kuharibikiwa. Kwa hiyo mwanangu, ukienda kule uwe macho na watu kama hao, mpende mume wako, kuwa na mume wako, msikilize mume wako. Ninachoamini mimi nikiwa kama babako mkubwa, nakutakia kila la heri na nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie upate kila unachokihitaji, kuanzia watoto, mahitaji yako, yani riziki yako, uwe kama unavyoniona mimi nilivyowapata wadogo zako nikawalisha mpaka akafika hapo alipo, na mimi nataka wewe uwapate uwalishe wafike kama ulivyolishwa wewe mpaka ukafika hapo ulipo. Kwa hiyo mwanangu, ninachokuombea, ukifika kule jua kwamba umekwenda kwa wazazi kama ulikotoka huko kwa wazazi. Kwa hiyo utakuta wazazi wengine kule, waheshimu kama ulivyokuwa unatuheshimu sisi. Usiwapunje heshima kuona kwamba yule kwa sababu ni hapana, wale ni sawa kabisa na mimi, ni wazazi. Ukiwa na tatizo la kwanza ambalo uko jirani yao, waambie, usiowaogope, waambie bwana, kule mimi nilikuwa nalewa na babangu lakini haikuwa hivi, mimi naona hapa kuna hili na hili na hili. Unawaeleza na wanajua kwa nguvu za Mwenyezi Mungu watakusaidia na utaendelea na maisha yako mwanangu. Na sina mengi zaidi, ila mwanangu nakutakia kila laheri, ukaishi na mumeo vizuri. Ndoa ni uvumilivu.
MC Kato Kisha baby.